Hotuba imepangwa, imekaa vizuri, hata kusimama kuichafua naogopa. Hapa imetumika ilmu mashekhe, ilmu nyingi kubwa imetumika, kama unafahamu wa kujua. Hii hotuba haitaki kuguswa, lakini nimetumwa. Semeni la ilaha illallah. Kumkata amiri kiongozi ni jambo zito sana. Anapoongea kilichosababisha dunia sasa hivi inaangamia, inagharika. Sasa leo baba hajulikani kwenye nyumba, baba ni nani, mama ni nani, havijulikani. Watu wote sasa hivi kwenye nyumba ni wakubwa. Nchi, serikali imetambua ukubwa, ndio maana wenzetu wanaheshimiana. Huyu ni general, huyu ni nani, huyu ni askari. Ndio maana nchi ina amani. Majumba yetu hayana amani kwa sababu hajulikani mkubwa ni nani. Inna lillahi. Nitaongea kuhusu siku ya leo kwa ufupi tu. Keep time, angalia muda wangu. Kashasema shekhe kuhusu leo. Leo ni siku ya kula na kunywa. Vitu gani? Vitu vya halali. Leo sio siku ya kuzini. Leo sio siku ya kunywa pombe. Msiba mzito kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo unaonyeshwa kwamba huyu ndio alizini siku ya Idi huyu. Huyu aliiba siku ya Idi huyu. Huyu aliroga siku ya Idi huyu. Huyu alifanya siku ya Idi huyu. Hatari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitaongea jambo moja ambayo ni ilmu ambalo kila mtu hapa, kila mtu alitumie. Unaona masheikh wawili waliosimama hapa. Hii ni ilmu. Hawa walifanyiwa dawa na baba zao waliwafundisha. Sheikh Shaaban, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna. Sheikh Shaaban, Sheikh Miraj. Kijana wake akatuswalisha hapa. Sasa huyu kijana awe hata hana shida ya kumrehemu babake. Faida ya kumsomesha mtoto, awe hana shida ya kumsomesha, ya kumwombea dua babake hata siku moja. Akiswalisha hapa babake pia apata. Semeni la ilaha illallah. Akisoma Qur'ani babake apata. Akimswalia mtume babake afanyaje? Apata. Kile kitendo cha kuwa una mtoto tu nyumbani anasoma, umejiwekezea wewe. Na kuuliza mimi nawe umejiwekezea nini? Zaidi ya kusomesha secular tu, zaidi ya kusomesha mabilioni na pesa. Hatujasema usomeshe mwanao, somesha, lakini elimu unamsomesha. Leo tumebanwa mpaka saa 2 usiku, saa 12 mwanao anasoma, au unasema mwanangu anasoma secular. Subiri ukikata roho ukiingia kaburini. Wenzako wataswali, nusu itagawanya, mwanao akaswali, unaletewa kule. Wewe huna mtoto wa kuswalisha, huna chochote, unasoma Qur'ani secular. Anatoka huko anakotoka, anaingia anaongea Kiingereza anatisha. 1 anasema 1, 2 anasema 2, 3 anasema 3, 4 anasema 4. Unaona umeendelea, hujaendelea wewe. Haya ni maendeleo madogo sana ya kidunia muda mfupi. Ilmu ni hii ambayo tutaulizwa ndani ya kaburi. Hii ndio ilmu. Sheikh Shaaban, Mungu amrehemu, Allahumma furahu warhamhu. Kwa kitendo cha kujenga huu msikiti, wawe wamejenga watoto wake, wawe wamejenga nani, ile fikra ya kufanya jambo hili mpaka kuna msikiti hapa leo ni bosi huko aliko. Allah amsamehe madhambi yake na mkubali. Semeni amin. Hao wote walioswali hapa, wote walioswali hao, Sheikh Shaaban anapata chembe. Semeni la ilaha illallah. Hii ni elimu ya mbali, mje kwa masheikh, mimi sijui huko. Nimepita tu humu. Elimu ile ya mbali sana. Mimi siwezi kufika huko. Ukija hapa maktaba hapa, utauliza wapi hapa. Faida ya kutenda kitendo hiki cha msikiti. Na kuuliza, ukikata roho, nikikata roho mimi sasa hivi, nina mtoto ambaye ataniombea dua? Una mtoto wewe ambaye atakuombea dua? Utampata wapi? Unasomesha secular tupu, huna shida ya kusomesha dini. Walimu wanachakaza muda wao, hata hela ya kulipa hapo chuoni hamna. Mpaka saa 2 mpaka saa 3. Una mtoto hapa chuoni wewe? Mimi nina mtoto anasoma hapa. Umepata hasara basi kwa jeuri yako. Wewe secular unalipa milioni 5, milioni 6, milioni 4. Zile za dunia. Na huyu mtoto kama hukumsomesha elimu huyu, atatoka ataitwa waziri mkuu nani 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 nani. Vyo vyote ataitwa. Hata hadu hata kujali, hata kutambua kwa sababu hana elimu. Mashekhi, kila kitu ilmu. Elimu ni daraja kubwa. Mimi nimetuma mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, Sheikh asema hivi naogopa kuichafua. Hakuna siku ngumu kama leo. Mtoto wako leo anaishi wapi? Mtoto wako atashinda wapi? Sisi tuna tabia ya kulinda watoto wa kike tu. Tulinde mpaka watoto wa kiume. Huyo mtoto wa kike kama wa kiume kama hakulindwa, wa kike ataziniwa na nani? Mtoto wa kike, watoto wako wanaingia nyumbani kwako saa ngapi? Siku hii ya leo mtoto wako ataingia saa ngapi? Wewe umelala nyumbani unakoroma, mtoto aziniwa. Wewe umelala nyumbani unakoroma, mtoto azini watoto wako. Inna lillahi. Mashekhe, bila kupoteza muda, kuna jambo hapo. Shekhe katabahar, shekhe kapita marefu huyu. Kwa mwenye elimu ya kuona mbali ya kusikia, ushekhe katabahar huyu, kazama, kaenda chini sana kwa elimu. Mungu akupe daraja shekhe, na Mungu akupandishe inshallah, na Mungu akupe cha kuongea. Maana ukisimama hapa sio kama unaongea tu, mpaka Mungu apende. Semeni la ilaha illallah.